Global Exclusive.
Bado nipo na wazazi wa Nandy, kikubwa niko na ndugu zangu Jambo ambao wao wanakupa kinywaji safi kabisa kwa ajili ya kushushia na chakula ambacho utakuwa wewe unakula. Nazungumzia vinywaji bora kabisa kutoka Jambo, yani juice pamoja na maji ambayo yanatengenezwa kutoka Jambo. Mama, Nandy ni msichana ambaye anapendelea vitu gani hasa hasa?
Kama nini, labda mavazi, chakula au nini?
Vyote. Akiwa nyumbani
Akiwa nyumbani anapenda sana kula ugali na samaki.
na shughuli ambazo anapenda sana kuzifanya.
Shughuli za kawaida kama kupika pika, yani kurosti rosti vitu vidogo vidogo, simpe kupika mavitu mengi. Anapenda kupika pika vitu vidogo vidogo, unge unge mboga nini, rosti rosti hivyo.
Sawa, mama, moja kati ya kitu ambacho Nandy amekifanya kikubwa kwenu ni swala zima la kuwajengea nyumba. Mlikuwa mnajua kwamba anajenga hiyo nyumba au ilikuwa kisirisiri?
Mwanzo kwanza Nandy ana tabia ya kucheza na akili za wazazi. Kwa sababu alikuwa ananisikilizaga mimi, nasema nataka labda nikikaa hivi, niishi kwenye nyumba iko hivi, labda niwe na mazingira mazuri ya kufuga, nilime bustani, nifanye nini. Kwa hiyo akawa haongei chochote, lakini akili yake anajua kwamba mama yangu anapenda kuishi mahali pako hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo alichokifanya alitafuta lile eneo, lakini akawa ameficha. Lakini akili yake ilikuwa inamtuma kwamba ajenge nyumba kisiri iishe, afu aje atu surprise. Lakini nadhani akakutana na watu wawili watatu akamwambia hapana, una nyumba hiyo wanaishi wao. Achana na hiyo mambo, wewe waambie tu ili wakupe ramani wanaotaka wao. Kwa hiyo ndo akarudi tena upande wetu kutueleza kwamba mimi nataka niwajengee nyumba mama. Kwa hiyo hebu tafuteni ramani mnaona inafaa. Tukakaa na baba, namwambia baba Nandy amesema anataka afanye kitu fulani fulani. Wakati huo kumbuka bado hatuoni kwamba ni kweli kwamba atajenga hiyo nyumba. Tukamwambia hii.
Kwa nini ulikuwa uone?
Yani ile kwamba tunaona kwamba huu mzigo ule utamsogeza mpaka apate hela za kujenga nyumba, za kufanya nini. Tukaa kidogo
Mwaka gani hiyo alikuwa anakuambia hivyo?
kama miaka miwili mitatu ambayo imepita hivi. Umeona? Kwa hiyo baba akasema hapana, tusimkatishe tamaa. Basi akatuambia mtafuteni nini? Tafuteni ramani ambayo mnaona nyinyi mnaipenda. Basi tukatafuta ramani, tukaja tukamuonyesha, tukatafuta fundi, tukakubaliana naye. Akasema basi ujenzi uanze. Wakati huo sasa ndo ametoka zake Nigeria, amepata ile ya Nigeria, alivyorudi alichokiangalia kwanza akasema kabla tujapanga kitu chochote, akasema kwanza mama, ngoja nichukue gari yangu. Akaenda akachukua Allion kama milioni 10 hivi. Tukamwacha kwa sababu ni kitu ambacho anakuwa nikipenda, nachukua chukua labda magari gari ya watu.
Mpaka hapo hujaanza kuona tu kwamba mjengo unakuja.
Yaani unawaza labda ile la Nigeria tu, hamna zingine. Basi akachukua milioni 10 akaenda kanunua gari yake, akaja. Katika ile milioni 40 hivyo hivyo akatoa milioni 10. Akaniambia mama, shika milioni 5 hii, clear madeni yako popote unapodaiwa. Baba, shika milioni 5 hii na wewe clear madeni popote unapodaiwa. Tutaendelea kufanya mambo mengine taratibu. Alafu hii milioni 10 mimi nitakaa nayo akiba. Hii 10 mpelekeni fundi ajue anaanza kitu gani. Ndio tukajua kwamba kweli hapo sasa kweli mjengo unaanza.
Kuna mjengo unashushwa.
Tukampa ramani. Sasa mbona ramani nyumba kubwa sio nini? Mimi nikamwambia hapana, kumbuka hii nyumba tayari imeshakuwa ni ya familia, ndio ya wajukuu, ndio kila kitu. Hatuwezi kujenga kijumba jumba cha kama tena vidogodogo hivi vya mjini.
Kapeleka bonge moja la ramani.
Nikamwambia ramani haina shida kama ndio mmeamua kupa nyumba kama hii, tukamwambia ndio hiyo hiyo. Basi akaendelea hivyo. Sasa nilichokuja kuona kwamba ni kweli alikuwa nini ya kujenga, kwa hiyo tangu hapo alivyoanza hakuwa anachukua hela yake yote kupeleka pembeni. Akija na milioni 10, milioni 20 anakupa. Kwa hiyo na wazazi nao sasa tunataka tuangalie hapo. Kwa mfano anachukua hela yake, hakuambii kwamba ngoja nikamlipe fundi. Ana baba njoni, kuna milioni 20 hapa, shika. Kuna milioni 30 hapa, shikeni. Kwa hiyo nyie ndio mnakimbia kule site. Kwa hiyo na sisi tulichokifanya ni kwamba kweli tuna hamu tukae mahali pazuri, penye utulivu vizuri, tuendekane na makerokero ya mjini huku. Nikamwambia baba lazima tuhakikishe tunasimamisha, nasema mambo mengine yote tuhakikishe ile nyumba inasimama. Kwa hiyo tulijitahidi kupambana, tukajinyima, tukajibana, tukajinyima hata sisi yani.
Mwisho wa siku kikatokea kilichotokea.
Kilichotokea.
Okay, sawa. Nihamie kwa mzee. Mzee wangu, kwa kumalizia malizia, umesema katika familia yenu ni watu wa mziki. Kwa sasa hivi sasa mziki wa kizazi kipya, msanii gani wa tutoe Nandy? Kwa sababu wa nyumbani tumpe tu, au sio? Wa nyumbani tumpe. Tutoe Nandy. Kwa watoto wa kike mwingine ambaye anafanya vizuri unamuona?
Kwa kweli wengi wanafanya, wengi wanajitahidi kwa kweli.
Wengi wakina na Maua, nani huyu mwingine? Huyu nani? Wako wengi, wengi vizuri.
Na wa kiume?
Wa kiume pia wengi pia wanafanya vizuri kwa kweli. Mimi napenda wanapiga muziki, sio mbaya. Sema tu wapunguze maneno. Wapunguze maneno makali. Kuna maneno makali kwenye nyimbo.
Ambao wanazuia BASATA.
Zinazuia kuna maneno makali sana.
Okay. Sasa wimbo gani wa Nandy unaukubali sana?
Mi yote karibu yote tu, na kwa sababu yote huwa naipitia kabla haijatoka.
Na asesi kwa.
Na sesi kwanza. Kwa hiyo mi yote naipenda, sio sana sana labda nani Aibu hii ya sasa hivi, na kuna hii ambayo nimekuja kuitambulisha, umeijua?
Hiyo bado bana, tutaifahamu usije ukamaliza uhondo mamangu. Nipe na wewe. Najua wewe mwimbaji bwana. Hujaimba imba kwaya?
Kwaya nimeimba tena sana.
Yaani nakuona kabisa. Haya, niambie msanii gani wa kike akiimba sauti yake yani ina
Ruby napenda sana sauti yake. Anaimba vizuri sana.
Nandy alikuwa akifananishwa sana na Ruby kwamba akaja kuchukua nafasi yake baada ya Ruby kukaa kimya. Hilo ulikuwa unalichukuliaje kwanza ukishasikia hivyo?
Kuchukua nafasi ya mtu haiwezekani. Kwa sababu Nandy ni Nandy na Ruby ni Ruby. Sema tu Nandy na Ruby. Kama ingekuwa, unajua Ruby na Nandy ni watu ambao hata wangekuwa wakafanya kazi mahali pamoja hivi, wangetengeneza kitu kimoja cha hatari sana. Lakini waja, yani walimwengu walioko kupembeni.
Washaweka ukuta.
Wao ndio wana, yani wao wamewekewa kauzio bila wao kujua. Inabidi wafikie hatua wasanii waelewe hilo. Mnatakiwa mkikaa mfanyeni kazi kama kazi. Mwisho wa siku utaangaliwa unafanya nini, mafanikio yako ni yapi, maendeleo yako ni yapi. Lakini unakuta mtu mwingine anayewazuia pembeni hawasaidii chochote. Lakini mimi Nandy alivyoanza akakutana na Ruby, nilitegemea siku moja Nandy na Ruby wangefanya kazi pamoja. Na kwa mfano kama ingekuwa Nandy na Ruby wameshikana kwa pamoja wanafanya kazi pamoja, yani hii Tanzania ingetikisika sana.
Sawa, na mtoto wa kiume? Toa Aslay.
Tutoe Aslay. Mimi kusema kweli Aslay, mtoe Aslay. Kwa nini namtoa Aslay?
Aslay mimi najua unampenda.
Haya, nimemtoa Aslay. Kuna Dogo Janja, kuna Kabaisa na wengine wengi tu. BILLNAS,
Wimbo gani wa Nandy unaokubali?
Kivuruge.
Unaweza kuimba? Haya mamangu.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.